Na mtazamaji, shule ya upili ya wavulana ya Lari imefungwa kwa muda usiojulikana. Hii ni baada ya moto kuzuka usiku wa kuamkia leo na hata kuteketeza majengo muhimu ya shule hiyo. Kisa hicho kinahusishwa na ghasia za wanafunzi ambazo zinasemekana zilitokana na mzozo kuhusu matumizi ya vifaa vya mziki. Susan Waweru anatathmini.
Taharuki ilitanda katika shule ya upili ya wavulana ya Lari usiku wa kuamkia leo. Hii ni baada ya moto mkubwa kuteketeza mali ya mamilioni ya pesa iliyojumuisha jengo la mapokezi, madarasa kadhaa na maabara ya sayansi. Maafisa wanasema moto huo ulianzishwa na wanafunzi waliojawa na hamaki baada ya kunyimwa vifaa vya muziki usiku huo.
Sisi tulijua kaa kitu saa 4 na at least tukajaribu sana sana kuita ambulance, firefighters, tukaita za Limuru, tukaita za Kikuyu, zote zilikuwa kama 5 mpaka za Githunguri,
Wakazi wa eneo hilo waliokuwa wamejitokeza kusaidia walilazimika kurudi nyuma baada ya kushambuliwa kwa mawe na wanafunzi waliokuwa na ghadhabu, hali iliyofanya kuwa vigumu kutoa msaada wowote.
na tukajaribu sana sana kuwasaidia, lakini usaidizi wetu ulikuwa haba sana juu walikuwa very hostile watoto wetu.
Lakini cha kuchoma hatujui ni nini, lakini wengi wao wenye tunaongea nao wanasema ati walikatazwa redio, na ujue kuna vikundi mbili, kuna wengine walikuwa wanachoma na kuna wengine walikuwa wanakataza. Sasa si unaona hasa hiyo inakuwa maneno mengine.
Tumeambiwa tuende indefinitely, tubebe vilago vyetu, ndiposa unaona sisi iko na magondolo hii ma boxes, na pengine mambo yatakuwa sawa tukiendea wakati mwingine, sijui ni lini.
Kwa bahati nzuri, hakuna vifo vilivyoripotiwa. Wanafunzi wachache waliopata majeraha madogo walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. Asubuhi ilipofika, wazazi wenye wasiwasi walifurika shuleni kuwachukua watoto wao. Kwa sasa, shule hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana huku uchunguzi ukiendelea. Walimu hawakupatikana kutoa kauli wakati wa kuandaa taarifa hii. Maafisa wa elimu wanatarajiwa kutembelea shule hiyo ili kutoa mwelekeo wa hatua zitakazochukuliwa. Susan Waweru, NTV.